Nisiache kutoa pongezi kwa mtu ambaye amewaleta kina Gueye Simba, amewaleta kina Aura Simba, umenielewa, ametuletea kina Nickson Kibabage, man of the match
Wa Simba.
Wa mechi nzima. Unajua kunyimwa mwenye haki akapewa mwingine hakumaanishi haki haipo. Kwa mfano jana Simba kashinda. Lakini kwa tafsiri ya kisheria ni 1-1, Simba ameshinda jana. Sasa man of the match jana alikuwa ni Nickson Kibabage, mchezaji ambaye sijawahi kufikiri kumsifu hata siku moja katika maisha yangu. Sijawahi kumuona anajua mpira. Kumbe bana, Mwenyezi Mungu anisamehe katika hili. Na Kibabage ukisikia hii nisamehe. Unajua sana brother.
Ah, bwana.
Unajua sasa alitengeneza triangle ambayo aliishi peke yake kwenye triangle, akawa watu watatu. Yule Dumalo sijui alolazimishwa kuwa raia wa Tanzania nani?
Damaro.
Wewe utanisaidia majina yao mimi siyajui. Yule Maxi anaitwa Maxi nani?
Maxi Nzengeli.
Ah, Maxi Nzengeli, bwana wote utanisaidia mimi kusema kweli majina. Hawa watu akiwemo na huyu mchezaji ambaye anakimbia tu maarifa ana namba 9. Duke Abuya kidogo mpira Dube.
Dube.
Yule Depu sio mchezaji bwana.
Ah, bwana.
Yule watu wafunga watu wasiojua mpira wale sio mchezaji ya athari hata moja. Akapiga shot off target sijui moja au nyingine sijaiona kama ipo, achana nayo. Yule hamna kitu, yule sifuri. Hakuisaidia chochote timu. Nakueleza. Ila tu jana kilichotokea upande wa Yanga, wamshukuru Mwenyezi Mungu kweli kweli. Wale kina Pacome Zouzoua hawakuwepo, walikuwa wanachukua hata bakora tatu. Hawa waliowekwa walizuia zaidi.
Yaani Pacome kutokuwepo?
Wanachukua hata bakora tatu. Sikia nikufundishe mpira. Unapokuwa na kikosi dhaifu chenyewe kinajishusha katika kikosi kikubwa. Kwa mfano, sizungumzi jana Yanga alikuwa na kikosi dhaifu, wachezaji wote wakubwa walikuwepo, uwezo wao ulishia pale. Ila ukiwa na kikosi dhaifu kinajishusha katika kikosi kikubwa, kitakaa nyuma ya mpira kwa muda mrefu, litafanya goli lako wewe kuwa salama. Wale kina Pacome Zouzoua na wenzio wangejiamini, shekhe. Simba zile pasi zilizokuwa zinapigwa jana, wabaki watatu kwa watatu. Ah, wewe acha bwana.
Ah, bwana.
Acha bwana. Na masikitiko mengine, nikwambie ndugu yangu, hata goli ambalo tumenyimwa, nimesema nitaendelea kusema, kibendera kilinyanyuka baada ya mpira kuingia wavuni. Lakini wakati anapiga kichwa kukuwa na kibendera kunyanyuka. Umeona wakati mpira ule kama imekuwa kama rebound fulani kwa sababu umeputwa, unarudi hakuna. Umeelewa? Mwanaume anasukuma mguu mpira unaenda golini, maana yake lile ni agizo. TFF na TAKUKURU waanzie hapo. Alituahidi sisi Karia, mwamuzi yoyote atakayethubutu kuharibu dabi atashughulikiwa jela, atupelekee kina Mwinchui na wenzie. Otherwise Mwinchui akiri kwamba yeye kuambiwa kimshika kibendera ndo alikula, tushughulike na mshika kibendera. Haiwezekani, hakuna soka la namna hiyo.
Pengine Simba wanapaswa kujilaumu katika mechi ya jana kutopata ushindi wa yote.
Hapana, jana mshindi ni refari. Simba tunajilaumu nini? Tumefanya kila kitu. Kwanza tumewafundisha mpira kwa sababu wallahi na pia mimi Muislamu nimefunga. Nilifanya vipindi kwa njia ya simu na baadhi ya television nikiwa niko Tanga. Na nikawaeleza dabi, nikamwambia njia rahisi ya kuitoa dabi sare ni waamuzi kutokutafsiri mpira katika haki. Na Mungu atanihukumu, nimesimama. Ndio maneno niliyosema, nilikuwa na hakika na niliwaambia tutawafunga na kuwachezea mpira. Yaani vitu vyote viwili kwa pamoja. Yaani mtatafuta mpira na mtafungika. Na ndio tulichokifanya jana, tumewafunga na kuwachezea mpira. Bali waamuzi waka level scoreboard wakaweka 0 by 0. Hii watamjibu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wana wadhulumu Simba. Simba wengi tuko kwenye somo, Wakristo Simba wanafunga kwa lazima. Simba si watu huko, mtu anakula kula ujue Yanga wewe.
Bwana.
Nisikilize mimi. Simba wa Kristo wanafunga na Waislamu wote tuko katika funga. Si ndio watu pekee Mungu ametubariki. Maneno haya nisiache kuyasema, timu pekee pia iliyobarikiwa na itakomboa soka la nchi hii ni Simba Sports. Kwani ufahamu kuwa Simba 74 alicheza nusu fainali ya klabu bingwa?
Nafahamu.
Simba ndio timu yenye vikombe vingi kuliko timu zote.
Simba
ina vikombe vingi kuliko timu nyingine yoyote. Yanga anatuzidi kuchukua ligi mara nyingi. Wewe chukua, mimi sijawahi kudanganya. Sisi tuna vikombe vingi kuliko timu yote. Sisi tumewahi kuua vikombe hapa vya Edex, Tusker tuliviua. Wakati Kenya, Uganda wanakuja, Edex na Tusker sisi tuliua. Sisi tuna vikombe vingi kuliko timu yoyote. Sisi ndio timu pekee ambayo 74 tumecheza nusu finali. Sisi ndio timu pekee ambayo ligi inaanza 65 na 64 na 66 tukabeba sisi. Umenielewa vizuri? Kitu gani ambacho watu walitutangulia? Hata mabadiliko tumeanza sisi. Ndio watu wengine wanafanyaje? Wanafata.
Nataka tujue si Yanga alizidiwa wapi? Walizidiwa katika upande kama ambavyo umesema uongozi ndio umefanya kazi pale nje ya uwanja, au Yanga walizidiwa mpira wao pengine haukuwa sawa, hawakuwa na siku nzuri siku hiyo?
Simba kwa mchezaji mmoja mmoja wana watu hatari sana kuwazidi Yanga katika idara zote. Kuanzia kwa central back, tuanze mimi na wewe tutakubaliana, angalia utulivu, Bleni wanaita ndio hivyo bleni ni akili sijui ni nini, mimi sielewi. Mimi Kiingereza sijui, utanisaidia. Kuanzia utulivu, akili, maamuzi na uharaka. Simba wana mtu pale anaitwa Lucien Delorme. Sisi wa Faransa tunamuita hivyo. Pembeni wana yule bwana anaitwa nani, huyu beki mpya mgeni huyu.
Wa Simba.
Wanamuita, mbona umemtaja Kifaransa? Wanamuita Toure. Umenielewa vizuri? Angalia uangalifu wao, namna wanavyojua kuanzisha mipira, wanapopishana kwenda kukaba, maana yake ni eneo bora kwelikweli kuliko maeneo mengine. Lakini angalia unyumbulifu wa mtu mzima Shomari Kapombe, njoo uangalie balaa la man of the match Dickson Kibabage. Umenielewa vizuri? Rudi kwa Kagoma, anakuwa bora mara mbili. Kagoma jana anaangalia huku, anapitisha mpira hapa chini. Ubora anaupata wapi Kagoma? Nyuma ya Kagoma kuna nani? Kuna watu wawili watulivu hapa, namba 5 na 4. Umenielewa sijui? Acha hapo, sogea mbele, kuna mtu anaitwa Mahodo, kama nitakuwa sijakosea, Alassane Kante. Mimi naitaga mpira shabaha yule jamaa. Mguu wake unaona kweli kweli. Mbele kuna mkongwe Clatous Chota Chama. Yaani huyo yeye ana utulivu kuliko watu wengine wote wenye utulivu. Haifai kufananisha hivi, lakini ningeruhusiwa ningesema kama malaika wanapoandika sawabu, lakini haifai kusema, dini inakataza.
Ah bwana.
Nieleweke hapo, umenielewa vizuri? Lakini ukiangalia hizi wing mbili, yani unazungumzia nini? Unazungumzia Gue, sio Wafaransa tunamuita, unamzungumzia Aura. Juu kabisa akasimamishwa mtu anaitwa Loemba. Huwezi Yanga kumiliki mpira hata mkiwa kwa 13. Yaani pale wachukuliwa na kina Pacome. Huo ndio ukweli nimekueleza, hawa watu ni bora kweli kweli. Na miongoni mwa vikosi bora kiandike, hichi kikosi cha Simba ni kikosi bora sana. Kinaenda kutoa ubingwa bila ya mgogoro wowote.
Msimu huu.
Kwani wewe saizi hebu sema haki ya Mwenyezi Mungu.
Inawezekana?
Kwani saizi itokee Simba na Yanga saizi ulivyoangalia pira la jana unamtabiria nani kushinda? Yaani kwa kama mtabiri.
Pia kama wajana.
Wewe unajua Simba anashinda tu. Maana si mnaenda kuwabonda tu Sheikh.
Simba inawezekana kashinda.